Bana, kutoka Magomeni Mikumi lilipo tawi la Mpira Pesa, ambapo leo hii Simba Sports Club wanaendelea na hamasa zao kuelekea huko Goba. Niko hapa kukupa update zote ambazo zitakuwa zinaendelea. Wako baadhi ya mashabiki na wanachama wa Simba Sports ambao wamekuja kwa ajili ya kuendeleza hamasa hizo. Yupo mchungaji wa Simba, lakini pia Shabani Mpira Pesa ambaye ndiye mwenyekiti wa tawi hili la Mpira Pesa ambao anapatikana hapa Magomeni Mikumi. Hizi ni ripoti za Cawabe Media na mimi na ripoti kutoka hapa Magomeni. Niko na shabiki wa Simba bana, mchungaji wa Simba. Kwema?
Mungu ni mwema sana.
Bado tunaendelea na dua.
Ambaye yote tunamsubiri Mungu sana, tunamshukuru Mungu sana kwa yote ambayo ametufanyia.
Ndio.
Maana leo ndo tunaanza mfungo.
Yes.
Tunafunga siku tatu kwa ajili ya Simba, tuweze kupata ushindi siku ya Jumapili.
Tatu kwa ajili ya Simba. Sawa bana, tuanzie hapa. Jana mliziona jezi za mtani, lakini
Jezi zilikuwa wamejaribu kujitahidi lakini wameanguka tena.
wamejaribu kujitahidi, lakini
Lakini wameanguka tena. Naona mshauri wao au mbunifu wao anazidi ku drop. Jezi za miaka miwili iliyopita za Yanga Afrika, mimi ndio nilikuwa nazisifia sana, hasa upande wa Simba. Mimi ni mchungaji, kitu cha kweli nakisema. Yanga au mwaka huu kuhusu jezi wameporomoka. Ile miaka miwili ile walikuwa vizuri sana, walivyokuwa na yule Ngoi. Sheringo, yeah, walikuwa vizuri sana.
Shenangoi
Ila safari jezi zao, mfano kama ile ya njano kulikuwa mna haja kuweka ile mstari zile
ile kama boksi fulani hivi.
ilikuwa hamna haja. Wengine wanaisha viwanja vile vya 20 kwa 20. Ilikuwa hamna haja kuweka ile.
Ndio.
Ile ungeachana nao, nilikuwa bonge ya jezi nzuri. Kwa hiyo unaona mbunifu ndio kwa anafeli. Ile ya njano, ile ya kijani. Kulikuwa mna haja kuweka ile kama mboga mboga. Ungeweka kijani afu ungenakisha na vitu kidogo kidogo, ingekaa vizuri.
Ndio.
Ile kama kijivu kijivu, ile ndio jezi ambayo imekaa vizuri.
Ile kama nyeusi nyeusi inapotea.
Ile ndio ile mimi nimeipenda ile. Kwa tuseme ukweli, Yanga mwaka huu jezi za ligi na kimataifa wame broke.
Kufeli kwao ni kwa sababu labda Jayrutty anaupiga mwingi ama ni nzuri? Maana kuna muda ukishanalishwa na kitu kizuri zaidi cha kwako kinaonekana kibaya hata kama ni kizuri, mchungaji.
Ile inatokea. Inatokea hivi kwamba sisi miaka hii mitatu minne tulikuwa tunatoa jezi mbovu.
Ndio.
Kiasi kwamba unaisifia lakini moyoni unasema nasema uongo. Umeona? Unaisifia ile jezi ya mwaka juzi, mwaka jana unasema nasema tu lakini Yanga ana jezi nzuri kuliko sisi. Lakini mwaka huu Simba wametoa jezi nzuri, zilikuwa hazina hata ukisema uso na moyo vinaenda pamoja.
Hazina rongorongo.
Kuna kingine mdomoni unasema lakini moyoni kuna kitu unaambia unasema uongo sio sawa. Yeah.
Kwa hiyo ubora wa Jayrutty umepelekea kutokomeza soko la jezi za Yanga.
Kwa ujumla Jayrutty sasa za klabu bingwa kama atafanikiwa kuzitoa kama hizi, kama kutoa za ligi, mambo yatakuwa mazuri zaidi kuliko.
Au ataboresha zaidi yake.
Kama ataboresha zaidi ya pale, mambo yatakuwa bomba zaidi na inawezekana zikawa ndo kwa mara kwanza kwa na jezi bora kuliko kipindi chochote kile.
Na leo si ndio mnazisubiria, alikuwa Alhamisi.
Leo. Wakasema sema Alhamisi tutashukuru, leo tutadhani tutaona jezi hiyo. Na kuna kitu kingine ambacho inabidi tukisemee kuhusu kazi ambazo alifanya Mama Samia msimu uliopita.
Sawa, tuzungumzie kwanza kabla tujaje huko mchungaji. Jana kulikuwa kuna tuzo pia CAF.
Ndio hiyo inaenda kwenye hiyo. Kwenye hiyo tunzo hiyo.
Tuanzie kwa Clement Mzize kwanza.
Tunzo kwanza uelewe, Mama Samia kapewa tunzo. Sema kapewa tunzo ya rais ambayo alikuwa anawakilisha.
Ndio. Nani goli bora? Yes, kwa upande wa rais.
Yeah, yani rais kapewa tunzo ya rais ambaye amechangia mpira wa Afrika. Sio Tanzania.
Mchango kwenye mpira.
Yeah, mchango kwenye mpira wa Afrika. Kwamba kila goli milioni 20, kila goli begabi, ile nayo imeweka juu.
Ndio.
Lingine ambalo imeweka si nani rais juu ni nani rais juu ni kitendo cha yeye kusupport mpira kwa 100% mechi zote.
Ndio.
Hata na hii chani iliyopita kufanya vizuri zaidi. Yaani maandalizi yalikuwa mazuri zaidi.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio kimempongeza pia.
Goli alilofunga Mzize ni goli ambalo halina doubt, inabidi ukubali. Ni goli zuri na alistahili kupewa tunzo.
Na hata wana Simba mmefurahi Mzize kuchukua tuzo hii.
Kwanza amewakilisha Tanzania vizuri. Mimi kinachoniuma tu alishindwa tu kwenda kupokea tunzo kwa sababu ya injury. Lakini tukubali goli alilofunga lilikuwa ni zuri na alistahili kupewa tunzo yake.
Tuzo yake.
Yeah.
Kwa hiyo kama wana Simba au Tanzania kwa ujumla.
Kama Watanzania hata wana Simba utakateje mtu kapewa tunzo kama CAF amemchagua na goli linaonekana? Unajua raha magoli, goli ikifungwa mbali hata siku zote jamaa mkicheza ugenini, jamaa anasema kama refari anawabeba wapinzani, nyie fungieni mbali.
Piga mbali.
Ukifungia kwenye 18 atakataa vipi? Wanaangalia lazima wanacheka. Sielewa? Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba goli la Mzize linastahili pongezi kama Mtanzania. Pili, kaiwakilisha Tanzania vizuri. Tatu, hii inaonyesha baada ya Sakho amekuwa yeye.
Umewakumbusha kidogo.
Baada ya Sakho nao Yanga wamefanya jambo zuri ambao ni kwa kinchi. Hutamkuta shabiki wa Simba anazungumza maneno, nitazungumza mimi kwa sababu mimi ni mchungaji.
Ndio.
Kwa sababu wengine wamekaa kwa ubaya tu.
Mimi siko hivyo. Mimi kitu kizuri lazima ndio maana unakuta hata engineer akifanya vizuri mimi namkubali.
Utakisema. Na unamkubali.
Mimi nasema.
Naonaga mchungaji.
Sasa utakata nini mtu kama anafanya vizuri? Pili, kuna watu ambao inabidi wapewe sifa, lakini hamtaki kuwapa sifa kwa sababu watu wana roho mbaya.
Kama nani?
Msigwa.
Jana pia nilimuona kwenye tuzo.
Msigwa inabidi mpe, yani naye kachangia sana timu zetu kufanya vizuri msimu uliopita. Kwa hiyo Msigwa naye inabidi mumuongelee vizuri na mumpe sifa zake, mumpe kongole zake. Ilifikia hatua Msigwa mimi nilikuwa namuona huruma. Mechi inachezwa taifa, inabidi aende na Chamazi. Hapo inachezwa muda mmoja.
Anatoa huku na anaenda na huku.
Anatoa huko anaenda. Mimi najiuliza kwa anaendeje? Au anaenda na ungo?
Chapu kwa haraka.
Unakuta ukavaa jezi ya Azam, ukavaa ya Simba au ya Yanga.
Jezi ya Simba.
Ndio nikaja kugundua Msigwa naye inabidi apewe maua yake.
Apewe maua yake.
Watu wanaopewa maua, Msigwa apewe maua yake, Rais wa TFF apewe maua yake, Rais wa Jamhuri apewe. Kuna vitu amefanya.
Maua yake.
Wenyewe wanasemeje? Wewe kueleza kitu moja.
Ndio.
Kama hamtamsema mtu akiwa hai, ukimsema akifa ni unafiki.
Kama
Hutamsema mtu akiwa hai akasikia, alafu ukamsema akiwa amekufa ni unafiki. Katika mtu ambaye amefanyia wizara kazi kubwa sana ya michezo, Msigwa apewe pongezi.
Moja kwa moja.
Apewe pongezi na apewe maua yake Msigwa kazi aliyoifanya. Sasa angalia, kujua kwamba kulikuwa na umuhimu. Rais wa Jamhuri ya Muungano kaweka wizara hizi, naibu mawaziri wawili.
Mbili.
Sasa ndio utakuja kugundua kwamba mimi na jicho la kuona.
Ndio. Ameongezeka na Makonda hapo.
Ndio maana yake, yani kaongeza wizara hizi, nani manaibu hawa wawili. Kwa watu wamsaidie nani? Kabudi. Kwa sababu tutakuwa na AFCON. Sio maana?
Ndio.
Acha. Hiyo acha AFCON. Kuna maandalizi, kuna viwanja vinajengwa. Kwa hiyo lazima tuwe na mawaziri ambao ni strong, hasa manaibu waziri. Kwa hiyo mwana FA, Makonda pamoja na Kabudi, na hii safari watatufanyia kazi nzuri. Na ndio maana wizara yao haijaguswa, maana mwaka jana imefanya vizuri. Ndio utakuja kuprove maneno unayozungumza kwamba wale wanastahili kuwepo kwenye wizara.
Ndio.
Mbona nisoma mpaka hapo?
Nakuelewa mchungaji.
Mpaka hapo. Kwa hiyo wale kitendo cha kubaki maana yake walifanya vizuri sana mwaka jana. Wameongezewa na mtu mwingine. Ila mimi kwa ujumla Msigwa apigiwe makofi yake Msigwa.
Moja kwa moja.
Kazi aliyoifanya.
Bana apige tena mchungaji.
Kazi aliyofanya Msigwa apigiwe makofi, kazi aliyofanya Msigwa apigiwe makofi. Kwa sababu mimi nilishangaa kazi kwa anazifanyeje. Anatakiwa nje anaenda.
Anaenda.
Hajakaa vizuri anatakiwa bungeni anaenda.
Anaenda.
Huku ni msemaji wa serikali anafanya. Huku katibu mkuu anafanya. Kwenye hamasa anafanya za Taifa Star. Alafu sasa cha ajabu angalia. Hao hao ndio wametoa tunzo ya hao sio wanakuambia kwamba eti siasa itakuwa kwenye michezo.
Siasa.
Hao hao ndio wametoa tunzo ya nani? Ya kumpa rais wa nchi. Sema ni unafiki tu, watu ni unafiki tu.
Wanasemaga mara kadhaa rais ama ndio yes, kwamba wao ndio mdau namba moja wa soka.
Bila rais mpira huwezi kuchezeka. Wewe namba moja. Sasa utacheza kumsifia. Mimi nasifia vitu ambavyo amefanya ambavyo vimesababisha akapewa na tunzo. Kama watu wamempa tunzo wao una akili kuliko kafu.
Mchungaji, tuame kidogo hapa.
Yeah.
Bana, tuzungumzie leo ni hamasa siku ya pili. Lengo kubwa ni kwa ajili ya mchezo wenu ambao uko mbele dhidi ya Petro de Luanda ambao unachezwa tarehe 23 saa 10 pale Benjamin Mkapa. Tuzungumzie kidogo wapinzani wenu. Ni wagumu hawa, lakini kama vile mnaonekana mnaona tayari mshashinda kutokana na historia yenu.
Hakuna timu ngumu Afrika iliyobaki. Timu kubwa Afrika ambayo ni ngumu ilikuwa ni National tu ambayo ni namba moja.
Ambaye kwenye kundi lenu
Na ishafungwa sana taifa hapo. Sasa hakuna Afrika hakuna timu ambayo haijafungwa na Simba ambayo unaita wewe unayejua ni kubwa. Timu ni hii Mamelodi peke yao.
Na moja ifunge.
Na hatujawahi kukutana nao.
Na safari pia kwani si hamjawahi kucheza nao?
Mimi sijawahi kucheza Mamelodi, hatujawahi kucheza na Simba, lakini vile vile sisi Simba Sports Club mtu ambaye hatujawahi kumwadhibu ni Mamelodi. Ila wengine wote tushawaadhibu.
Mshawazibu.
Wote.
Waona huyu mnakuja kumwadhibu tena.
Si principle zile zile tu. Unajua kwa nini sisi tukiwa Benjamin Mkapa tunakuwa comfortable kuliko Amani. Ule uwanja sisi tumeuhodhi kuanzia moyoni kwamba ni wa Simba.
Lakini mbona mchungaji mmesema mmekataa muda wa saa 1 mkasema sio muda wetu wa kufanya ubaya ubwela, tunataka saa 10.
Sisi ni saa 10, ni ile ile.
Kwa nini?
Ni ile ile saa 10. Sisi tuna principle zetu Benjamin Mkapa ambazo ukitoka wewe ni mwanaume.
Principle zenu hizo.
Yaani ukitoka wewe ni mwanaume.
Ambapo principle ya kwanza ni kucheza saa 10.
Nasema ukitoka Benjamin Mkapa wewe ni mwanaume. Tunahitaji pointi 9 tu. Alafu nje kuna mmoja tutamng'ang'ania, mmoja tutapata au tumfunge.
Draw au mfunge.
Simba anaenda. Ndio principle hizo peke yake. Na kitu kingine ambacho inabidi Yanga waende nacho, kwa sababu tuko kitaifa zaidi. Jambo lingine ambalo inabidi Yanga waende nalo, mechi ya Zanzibar wasiseme kila bingwa.
Wasiseme?
Kila bingwa.
Waseme nini?
Yaani mechi ya Zanzibar wanaweza kuwa waseme mechi hii ni mechi ya ligi kuu tunacheza na Prison. Anashinda.
Wenzako wanapaita Guantanamo Bay pale.
Sasa wakijifanya wakajichanganya wakasema kila bingwa, mapema tu Yanga anatoka.
Kwa nini?
Principle na mentality ya wachezaji na viongozi pamoja na mashabiki. Mechi ya kimataifa si hawezi. Hey. Mechi ya kimataifa hawaziwezi.
Kwa hiyo wapaiti waite mechi ya ligi
Wao wajenge kisaikolojia kwamba ni mechi ya ligi.
ndio watashinda.
Watashinda mechi.
Mchungaji, mimi nikushukuru kwa sasa hivi.
Mungu awabariki sana.